Unajua mpaka Valentine Day hii imeisha mimi sijakuona kabisa maeneo yetu. Tatizo lilikuwa nini wakati sio kawaida yako?
Bwana, kiukweli unachozungumza mimi kiukweli Bravo, yani mwaka huu kwangu umekuja vibaya sana. Yaani mimi Valentine kiukweli siwezi hata kufurahia. Yaani kwangu ilikuwa matatizo tu.
Kwa nini sasa?
Naweza kusema labda mapenzi kwangu au mahusiano kwangu yamekuwa changamoto sana. Yaani na mkosi hata sielewi ni mkosi wa aina gani mwaka huu.
Gwiji. Mkosi huo mkubwa kiasi gani unashindwa kutuambia hata sisi watu wako wa karibu? Ni mara ngapi tunazungumza na wewe? Mambo mengi tunahusiana, mambo yanayohusu mahusiano yako yetu, tunakaa tunazungumza, tunajadili, tunapeana mawazo. Hilo jambo zito jambo gani?
Kiukweli Bravo, hata mimi inanishangaza hii hali. Unajua mpenzi wangu mimi niko naye tu vizuri, umenielewa? Lakini nashangaa siku ilipofika Valentine ile najaribu nimcheki, simpati. Kila ninapojaribu juhudi zote simpati. Yaani Bravo, ninachokuambia mpaka inafika siku ya Valentine Day hakuna mtu hata mmoja alojaribu kuniita baby.
Sasa wewe Gwiji rafiki yangu, neno baby kuja kukosesha wewe furaha. Baby rafiki yangu.
Bravo. Sasa kweli kama mtu unapendwa, inashindikana vipi kuambiwa baby au kuitwa baby? Inashindikana vipi?
Kwa hiyo jina neno tu baby, baby ndio limekufanya wewe usiwe na furaha.
Wewe unaona ni kitu cha kawaida Bravo kiukweli. Anashindaje kukuita hivyo?
Gwiji, sikia nakwambia kitu kimoja. Yaani mtu kama anakupenda anakupenda tu. Yaani mtu yote kama anakupenda jua anakupenda. Akuite majina yote honey, baby, sweet, my sweet, my darling. Haisaidii chochote kama anakudanganya. Si umeelewa? Majina hayachangii jambo lolote kwenye upendo. Sawa?
Sikiliza Bravo. Hivi kweli kama kweli mtu ananipenda, anashindwa kuniita hata baby care? Hata angeniita hata kunidanganya, hata angeniita hata baby care basi ndio.
Haina sababu yoyote.
Hata kama Bravo, lakini haiwezekani kwa hivyo.
Sikiza Gwiji rafiki yangu. Yaani wewe neno baby care tu ndio linakufanya wewe ukose furaha kweli.
Ina maana uone umuhimu wake, uone umuhimu wake.
Mimi sioni umuhimu wa neno baby care. Sioni umuhimu wake.
Haiwezekani kusema uone umuhimu. Sasa mimi napataje furaha kwa namna hii? Julikane moja.
Acha mambo ya kitoto rafiki yangu. Huo muda mwingine ni utoto. Mtu kama anakupenda anakupenda tu. Akuite baby, honey, my darling, my sweet, my nani, aliyakuwa anakudanganya ni sawa na hakuna. Haisaidii chochote kama anakudanganya. Si umeelewa?
Bwana, ndio maana mimi nakwambiaje mwaka huu mimi nina mkosi.
Ah, sasa mko sijani kwa neno baby care tu ndio kufanya wewe ukose furaha kujumuika na wenzio, si ndio?
Sasa wewe mpenzi wako akuiti labda sweet honey hakuiti.
Hata kama ananiita, kama ananiongopea.
Honey hakuiti. Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nataka mimi kama hicho.
Kwa hata kuongopea ulikuwa uko tayari.
Ni bora na kuita lakini mimi nilikosa hata mtu huyo.
Huo ni ujinga bwana.
Ndio maana
Kwa sababu kama ungekuwa na akili timamu usingethamani neno baby care. Alafu muda mwingine vitu vingine mnaenda mnavinga.
Bravo jua tunakoseshana sasa.
Wala si ukose, yaani cha kijinga kwa sababu neno baby care wewe ulifanya ukose furaha kweli.
Kwa maana mimi ninachokizungumza hapa cha kijinga. Ndio kicho kuleta, ina maana uona ni
Ah, sio hizo bwana. Mambo gani? Acheni hizo mambo rafiki yangu. Baby care itakusaidia nini wewe? Mimi nimekaa muda mrefu nikajua labda kuna jambo la maana, jambo la msingi rafiki yangu.
kwa maana mimi ninachokizungumza hapa cha ajabu.
Sio la maana hilo.
Kwa hiyo mimi ninachokizungumza cha kijinga.
Sio ni la kijinga wewe baby care ndio ukifanya wewe shindwa kukosa furaha. Muda mwingine lazima uwe na busara tu.
Busara gani hapo? Busara gani?
Ah.
Busara ambayo mimi sina hapo nini? Una au sasa matusi hayo.
Wewe neno.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.